Tukiendelea na taarifa zetu ni kwa waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kuwekeza katika amani na utulivu licha ya hali ngumu zinazokabili sehemu fulani duniani kwa sasa. Akizungumza katika kanisa la Friends Quakers Vihiga ambako alijiunga na waumini wakati wa ibada ya Krismasi, Mudavadi alisema kuwa viongozi duniani wanapaswa kuheshimu Mungu na sheria ili kuweka msingi wa amani. Mudavadi alisema hali ngumu ya kiuchumi nchini inaweza kuhusishwa na mizozo inayoendelea katika sehemu mbalimbali duniani. Hata hivyo, aliwahakikishia Wakenya kwamba uchumi wa nchi hii uko kwenye mkondo ufaao.
We should never take peace for granted. We should never take peace for granted. And to sustain peace, we must respect God, and then we must respect the law. And then we do things in accordance with the will of God and in accordance with the law. If we do that, then we are laying the foundation for peace, not only in our country, not only in our region, but globally. So one of the big things we must all seek is to pray that peace prevails, reason prevails, so that those people who are fighting and creating instability can move away from that, and then we get together.